Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Munalove.
Yep.
Bwana Munalove anataka kubadili dini bwana.
Ya, anadai hivyo kwamba huku aliko kwa Wakristo wanamshambulia sana, yani ile kutumia ile neno alafu yani anatumia kwamba si Yesu Bwana si nini, alafu mwisho wa siku matendo anayoyafanya haiendani na vile vitu ambavyo anaviandika.
Sawa.
Kwa hiyo watu wanakuwa wanamwataki kwa maneno, wanamshambulia si nini, usi unataja jina la Bwana, yani asivyo hapumui. Kwa hiyo watu wanamshambulia sana. Sasa imefikia hatua sema kwamba sasa mbona kama wananishambulia sana. Umeona? Kwa hiyo hicho kitu ndio kinataka kupelekea yeye afikie hatua ya kutaka kubadilisha dini, maana yake atoke kwenye Ukristo aende kwenye dini nyingine. Kwa hiyo maneno ile kumshambulia shambulia. Kwa maana yake lakini wanaomshambulia wanaweza kama wapo sahihi zaidi. Labda kwamba unatumia hivi kama unafanya kitu kibaya, labda kumwambia kwamba kulingana na imani yetu unapotaja jina la Bwana haitakiwi umefanya kitu kama hiki. So unajua zile watu dini zile wanakuwa naamini hivyo. Unapotaja jina la Bwana usimtaje si nini kwa vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo maneno yale ndio yamempelekea mdada huyu kufikiria kwamba da, mbona kama vile nashambuliwa sana. Lakini kama unashambuliwa na watu wa Instagram alafu kule kwenye kanisa lako unakoabudu hakuna chochote kibaya wanachokuongelea, hamna shida. Kwa sababu unakuta kwa Instagram wanakushambulia ni watoto labda mimi mamangu aga anasali zebu fulani au Mkristo, lakini yeye hajawahi kusali, unakuta ndo anakushambulia kwa Instagram, acha ujinga, sisi sio Kristo tufanye hivi. Kumbe hata yeye mwenyewe anakushambulia asali. Kama kanisani hakuongei vibaya, unaenda tu kanisani unasali. Lakini kama na kanisani pia wamekutenga wakamwambia wewe asili umeshakuwa hivi na hivi, ndio akasema kwamba kuomba msamaha ukatubu dhambi ukaendelea na maisha yako mengine. Lakini yeye pia ni mtazamo wake, huenda kaona kwamba sasa nataka nibadili hivyo.
Munalove anasema hivi, ameweza kuposti hapo video ya amevaa kiuislamu Uislamu fulani hivi na kuja kusema kwamba hivi nikiamua kubadili dini na kuwa Muislamu, kwamba hivi nikiamua kubadili dini na kuwa Muislamu, Waislamu watanipokea au nao wanaweza kunichamba kama hawa walokole
Okay. Okay. Kwamba
mpaka nikafa.
na wenyewe watanichamba kama hawa ndugu zangu walivyonichamba walokole. Kwa hiyo anauliza, anatamani sasa abadilishe mwelekeo.
Akamtagi pale rafiki yake, akaja akasema kwamba dada, ukija nafanya maamuzi, niletee hii nguo dadangu.
Akija okay.
Sijui yuko wapi sasa huko, sijui takei, sijui wapi.
Kwa maana yake anafanya maamuzi. Anataka kufanya maamuzi.
Akija tu huyu dada, huyu dadake huyu anasema lazima anafanya maamuzi ya kuwa Muislamu kwa sababu hawa walokole wanamchamba sana.
Okay. Sawa. Amezidi sana. Okay.
Ikasema kwamba karibu sana ise, karibu sana, tutakupokea huku kwetu. Mkamilifu ni Mungu tu, hakuna kuwa jaji wa makosa ya mwingine. Munalove akaja akasema nakupenda sana wewe mtu. Kwa sasa kwamba kwa hiyo unadhani Waislamu ndo wanapenda mambo ya upumbavu unaofanya?
Wamejitokeza tayari, yani moto moto.
Yaani
Kwa hiyo unahisi kama vile ukihama nihamie huku, ukahisi labda ni huku penyewe ndo kuna ahueni, wakamwambia huwezi.
kwa sasa kwamba shangana wewe, abaki huko huko, kuokoka kinafiki, huku ni kumkosoa aliyekuumba.
Wapo pale pale. Kwa maana yake muziki ni ule ule. Labda uamue sasa mimi naacha kusali, nibaki tu siri yangu mwenyewe.
Sasa kwamba tunajua kusamehe na hatuhukumu mtu. Pia msipende kumhukumu na wakati wewe mwenyewe hujui mabaya yako. Kwamba hujui mabaya yako anakuhukumu nani? Mola wetu ni mwingi wa msamaha bwana.
Sawa?
Umeingia saa kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema sijawahi kulike wala kucomment but leo umenifurahisha sana. Karibu kwenye Uislamu. Means peace, hope, utapata amani na utafarijika siku zako zote za maisha.
Sawa? Kwamba karibu, karibu sana.
Sasa kwamba yani asikwambie mtu mi nilikuwa Mkristo kama wewe, ila walokole wakanichamba sana. Waislamu ni watu wakarimu na hawachambi kama huko. Munalove akaja akasema nimekutana nao wapi? Kwamba Huyu sijui anasema nini. Naona huyu amemjibu mtu mwingine MunaLove. MunaLove hapa alikuja sijui hajamjibu huyu. Okay, comment hapa zimejichanganya. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba muhimu kusimama katika misingi ya kimungu tu. Mungu hapendi michanganyo. Unafikiri hata Waislamu watakubali uchezee dini yao kama unavyochezea huku? Anasema hamia Uislamu halafu uje tuje ufanye mambo kama hayo unaofanya huku, halafu uone kama watanyamaza. Wameingia saa kwamba anapata maneno makali sana kutokana na yeye mwenyewe alivyo. Ila hauokoki kwa ajili ya fulani, bali unaokoka kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe. Mfate Yesu kama umeamua na sio maneno. Hata Yesu alisema kila mtu atachukua msalaba wake mwenyewe. Kwani hao Waislamu watataka hiki kitu ambacho nakifanya huku?
Sawa? Kwa maanake wewe mwenyewe ndio inabidi ubadilishe baadhi ya vitu ambavyo kama unakwambia
Kwamba anapata maneno makali kwa sababu ya matendo yake mwenyewe.
ya matendo yako unayoyafanya. Kwa hiyo matendo unayoyafanya ndio yanasababisha watu wanakuwa, kwa sababu kama ungekuwa tu umetulia.
Kwa sababu alafu ile kitu wanaosemaga hivi, unamkosoa Mungu alafu unasema Yesu. Nadhani sikiliza nikwambie, hata Waislamu wako mle pia kwenye comment zile.
Yeah. Yeah, wengi sana, tena wengi.
Wanasema kwamba unamkosoa Mungu, usizani eti hivi ni Wakristo tu eti ndio wanasema unamkosoa Mungu.
Yesu na Kristo pekee. Unamkosoa Mungu afu unatumia jina la Bwana si nini?
Hamna.
Yaani unahisi labda hawa wote ni Wakristo, kumbe hapana, kuna Waislamu mle mle, kuna
Hamna. Kuna Waislamu kwamba unamkosoa Mungu alafu unasema wewe unampenda Yesu. Unaona?
Yesu gani ambao unampenda?
Kwa sababu wanaamini kwamba hata yule Muislamu anaamini kwamba hawa Wakristo wanamwamini Yesu, si ndivyo? Waislamu wanamwamini Muhammad. Sasa mbona huyu anayesema anamwamini Yesu anafanya haya mambo?
Mtume Muhammad. Kwa manake sio tu wetu ni Wakristo ndio wanaishambulia.
Hamna.
Ni wengi wote. Unakuta mpaka wapagani ambao wasali wao wenyewe hivyo hivyo.
Wote.
Unajua unakuta mpagani lakini anakuwa na hofu.
Kwa sababu yeye amefanya research gani kujua kwamba wanaomkosoa, wanaomchamba ni Wakristo?
Wanaotukana ni Wakristo wanakuwa inakuwa ni kazi ambayo unaifanya tu ni ya bure. Kwa hiyo unaweza kubadilisha tena ukaenda sawa kule ukaona kwamba huku ni sehemu, lakini
Wote. Kwa sababu hata wale maneno yao wanasema kwamba hivi, wanasema kwamba unamkosoa Mungu, sio unamkosoa Yesu.
ya unamkosoa muumbaji ambaye ni Mungu.
Kwa hiyo sasa yule muumbaji manake yupo kwa wote, muumbaji ni mmoja.
Yeah. Alafu kwa yeye anahisi kama vile nikienda huku. Kwa hiyo ni sheria ni ile ile, yani wenyewe kwamba pote hata ukija huku sheria kumkosoa lazima watakuchana.
Kumkosoa
Watakwambia bwana unakosea, unazingua ni nini? Alafu kibaya zaidi unakuta, alafu tena kunajua kuna ngine pia dini wako wana sheria kali sana. Unaweza kwenda mbali zaidi kuchukua mpaka hatua. Kwa hiyo unaweza kukuta ukasema hivi na hivi unafanya vitu hapo, unakuwa unaongea, unaisemea dini fulani. Watu wanaweza kusema hapa wewe sasa umezidi, umevuka mipaka. Hatari.
Haya bwana.